Tafadhali subscribe KST TV.
Hey, mambo yalipamba moto sana kwenye uzinduzi wa Madam Juvenalista Mabumba. Naam, hao ni waimbaji mbalimbali waliohudhuria katika uzinduzi huo. Anakuambia msemaji wako wa mwisho ni Yesu peke yake. Hakika Madam Juvenalista amefanikiwa kuzindua Madora TV pamoja na kitabu chake na albamu yake, lakini pia maonyesho ya mavazi safi kabisa. Mambo yamekuwa mazuri sana sana. Hii ni KSTV inakuletea mubashara mambo yaliyoendelea eneo la tukio. Karibu sana, endelea kuifuatilia KSTV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Naitwa Samson Simon, mkurugenzi wa habari na uinjilisti, KSTV CB Production. Hakika mtazamaji wangu, msemaji wako wa mwisho ni Mungu peke yake aliyekuumba wewe. Wanadamu wanaweza kukatisha tamaa, wanadamu wanaweza kukejeli, kukebei na kukuona si kitu, lakini Mungu aliyekuweka duniani, aliyekuumba kwa kusudi, yeye ndiye msemaji wa mwisho wa maisha yako. Wakisema hutaweza, Mungu anasema unaweza. Kuna jambo Mungu ameweka kwenye maisha yako, wewe mtazame yeye tu, achana na wanadamu. Ni bora uvunje urafiki na wanadamu, ubakie na Mungu peke yake, lakini usiache kuwapenda. Nasema hivi, kuliko kuendelea kukatishwa tamaa na wanadamu, ni bora uvunje urafiki nao kabisa, ubakie na Mungu peke yake. Yeye ndiye msemaji wa mwisho wa maisha yako, kwa sababu alipokuumba mwanadamu uliye naye pembeni hakuwepo, na alipokupa huduma huyo mwanadamu hakuwepo. Hivyo yeye Mungu ndiye anayejua nini alichokupangia. Naitwa Samson Simon, mkurugenzi wa habari na uinjilisti. Endelea kutufuatilia.